Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wananchi, naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuturuzuku neema ya uhai na kutuwezesha kuifikia siku hii ya leo ya tarehe 31 Disemba 2021, ambapo tunahitimisha mwaka wa 2021 na kuukaribisha mwaka mpya wa 2022. Hakika hii ni neema kubwa kwetu na tunapaswa kushukuru tukijua kwamba katika kipindi kama hiki cha kukaribisha mwaka unaomalizika tulikuwa na wenzetu ambao leo hii hatunao tena, wameshatangulia mbele ya haki. Ni jambo la kawaida katika maisha ya mwanadamu katika kipindi cha mwaka mmoja kukabiliana na matukio mengi ya furaha, misiba na mengine ya kawaida katika maisha ya kila siku. Na vile vile ndani ya kipindi hicho serikali hupanga na kutekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo kwa lengo la kuwawezesha wananchi kupata huduma bora na kuongeza kasi ya maendeleo. Kwa hivyo ni vyema kila mwisho wa mwaka tukaendeleza utamaduni wa kutathmini mafanikio na changamoto kwa yale mambo tuliyojipangia kuyafanya. Ndugu wananchi, miongoni mwa matukio yaliyoacha alama katika historia ya nchi yetu katika mwaka wa 2021 ni misiba ya viongozi wetu wakuu wawili ambao ni Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyefariki dunia tarehe 17 Machi 2021, na Maalim Seif Sharif Hamad, aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, aliyefariki dunia tarehe 17 Februari 2021. Watanzania tulipata huzuni kubwa kwa kuondokewa na viongozi wetu hao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema viongozi wetu hao na wananchi wengine waliotangulia mbele ya haki. Ndugu wananchi, tukio jingine la kihistoria lililotokea nchini katika mwaka 2021 ni kuanza kwa uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa ni rais mpya wa nchi yetu. Kwa mara ya kwanza nchi yetu inapata fursa ya kuongozwa na rais mwanamke. Hili ni tukio la kihistoria sio tu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bali kwa bara zima la Afrika, tukizingatia kwamba hadi sasa ni nchi chache tu barani Afrika ambazo zimewahi kuongozwa na rais mwanamke. Tuendelee kumpa ushirikiano anaohitaji rais wetu mpendwa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu amzidishie hekima, busara na upendo ili aweze kuyatekeleza majukumu yake vyema. Ndugu wananchi, moja kati ya mambo makubwa ya kumshukuru Mola wetu ni kutubariki katika mwaka wa 2021 tunaomaliza, kuendelea kuwepo kwa hali ya amani na utulivu pamoja na umoja na mshikamano wa wananchi. Katika kipindi chote cha mwaka tunaomaliza, hali ya amani imeweza kudumu nchini na kuiwezesha serikali kutekeleza vyema majukumu yake ya kuwahudumia wananchi, kukuza uchumi, kuimarisha miundombinu mbalimbali na kuendelea kuwavutia wawekezaji wa ndani na nje ya nchi. Mafanikio mengi tuliyoyapata katika sekta mbalimbali za kiuchumi na kijamii niliyaeleza katika hotuba yangu niliyoitoa tarehe 6 Novemba 2021 katika hafla ya maadhimisho ya mwaka mmoja tangu serikali ya awamu ya 8 ilipoingia madarakani. Kadhalika, Nitaelezea mafanikio mengine tuliyoyapata na changamoto zilizojitokeza kwa mwaka wa 2021 tunaomaliza katika hotuba nitakayoitoa katika sherehe za Mapinduzi siku ikifika inshallah. Ndugu wananchi, moja ya changamoto tulioendelea kukabiliana nayo katika mwaka wa 2021 hapa Zanzibar, Tanzania na duniani kote kwa ujumla ni janga la maradhi ya Uviko 19 ambalo limechangia sana kuzorotesha uchumi wetu kama ilivyo katika mataifa mbalimbali duniani. Serikali imechukua hatua mbalimbali za kukabiliana na ugonjwa wa Uviko 19 kwa kushirikiana na taasisi za kimataifa, nchi marafiki, sekta binafsi na watumishi wa sekta ya afya. Serikali tayari imeshaanzisha vituo 41 vyenye kutoa huduma za chanjo ya Uviko 19. Kati ya hivyo 29 viko Unguja na 12 viko Pemba. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii katika mwaka wa 2022 huku tukichukua tahadhari ya maradhi ya Uviko 19, hasa kwa kujikinga na aina mpya za virusi vinavyojulikana kwa jina la Omicron ambavyo viliripotiwa kuwepo nchini Afrika ya Kusini tangu tarehe 24 Novemba 2021 na hivi sasa vimeenea katika nchi mbalimbali. Katika juhudi zetu za kukabiliana na athari ya kiuchumi zinazosababishwa na ugonjwa wa Uviko 19, serikali imepata mkopo wa dola za Kimarekani milioni 100 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 230 ambazo zitatumika katika ujenzi wa miundombinu ya afya, elimu, maji na nishati ya umeme. Aidha, serikali imetenga shilingi bilioni 81 kwa ajili ya kutoa mikopo yenye masharti nafuu kwa wajasiriamali wadogo wadogo na wakati. Na wasihi wananchi wote tushirikiane katika kutekeleza miradi tuliyoipitisha na mikopo itakayotolewa kwa wajasiriamali. Ndugu wananchi, wakati tunajitayarisha na mwaka mpya, nachukua fursa hii kuwahimiza wananchi kwamba tuendelee kushirikiana katika mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, vitendo vya udhalilishaji pamoja na matumizi ya dawa za kulevya. Serikali itaendelea kuwachukulia hatua za kinidhamu na kisheria watu wote watakaobainika kujihusisha na vitendo hivyo bila ya muhali au kumwonea mtu yoyote. Nchi yetu inaongozwa kwa misingi ya haki na utawala bora. Kwa hivyo lazima sheria iwe inachukua mkondo wake na kuhakikisha tunalinda haki za raia kwa mujibu wa katiba. Ndugu wananchi, kwa mara nyingine tena napenda nikushukuruni kwa kudumisha amani na utulivu na nikuombeni kuendelea kuzidumisha tunu hizo katika mwaka tunaoanza, kwani ni msingi muhimu wa juhudi zetu za kuleta maendeleo na kuwavutia wawekezaji. Katika mwaka unaomalizika, viongozi, wawakilishi wa taasisi mbalimbali za kimataifa pamoja na mabalozi na watu mashuhuri walitutembelea na kuonyesha kuridhishwa kwao na hali ya amani, mapenzi, ukarimu pamoja na mshikamano tulionao. Ni vyema tuazimie kuendeleza utamaduni huu kwa faida ya nchi yetu na watu wake. Ndugu wananchi, kabla sijamalizia risala yangu ya kuukaribisha mwaka mpya wa 2022 na kuuaga mwaka huu wa 2021, napenda kutoa shukrani kwa wasaidizi wangu wakuu, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, makamu wa pili wa rais, waheshimiwa mawaziri wote, makatibu wakuu na wakurugenzi, maafisa wadhamini na watendaji wote wa serikali kwa kutekeleza majukumu yao ya kuwatumikia wananchi. Kadhalika na washukuru wakuu wa mikoa na wilaya, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa madhehebu ya dini na taasisi za kiraia za ndani na nje ya nchi, pamoja na washirika wetu wote wa maendeleo kwa ushirikiano waliotupa kwa mwaka unaomalizika. Ndugu wananchi, namalizia kwa kuwakumbusha Watanzania wenzangu kuwa mwaka ujao ni mwaka wa sensa ya watu na makazi. Sensa hiyo ina umuhimu mkubwa kwa serikali katika kupanga na kutekeleza kwa ufanisi mipango yetu ya maendeleo. Wito wangu ni kuwa wakati ukifika, sote tushiriki. Tutoe ushirikiano kwa maafisa wahusika ili zoezi hilo muhimu lifanyike kwa mafanikio. Kadhalika nawakumbusha kuwa kuanzia tarehe mosi Januari hadi tarehe 12 Januari 2022 tutakuwa na shamra shamra za maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na kuhimizeni wananchi wenzangu kujitokeza kwa wingi katika matukio mbalimbali yaliyopangwa kwa ajili ya sherehe hizo. Huo ni wajibu wetu wa kuonyesha uzalendo wetu kwa kubainisha kuwa tunayathamini mapinduzi ya mwaka 64 kuwa ndiyo yaliyoleta ukombozi na mwanzo wa maendeleo ya nchi yetu. Nawatakia wananchi wote ushiriki mwema na nawaomba wananchi wote tusherehekee mwaka mpya kwa amani, kwa kujiepusha na vitendo vyote vinavyoweza kusababisha uvunjifu wa amani na kuhatarisha usalama. Natoa salamu za mwaka mpya kwa wananchi wote wa Zanzibar, Tanzania kwa ujumla, viongozi wa nchi rafiki, taasisi na mashirika na washirika wetu wa maendeleo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aujalie mwaka mpya wa 2022 uwe wa mafanikio zaidi katika jitihada zetu za kujiletea maendeleo na kudumisha amani na ustawi wa nchi yetu. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.